Naam, ni katika kuzifahamu bidhaa zinazozalishwa Tanzania ili uweze kuzinunua. Leo timu ya Nunua Cha Kwetu imefika Tegeta Kibo Ando Limited Company ambao ni wazalishaji wa mabati, moja kati ya bidhaa ambazo tunazitumia katika ujenzi na bidhaa zingine wanazalisha hapa. Leo tumefika hapa ili kujionea nini hasa ambacho wanazalisha na ubora wake na umadhubuti dhidi ya viwanda vingine. Wanaoleta hapa ni Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania ambao watatuwezesha kutufahamisha ama kujua bidhaa hizi ni za aina gani. Ando Limited. Nunua Cha Kwetu ipo Ando Roofing ambapo leo tunakuja kuangalia nini ambacho kinafanyika hapa, na huyu ndiye mwenyeji wangu kwa siku ya leo. Ningependa uanze kwa kujitambulisha jina lako.
Kwa jina naitwa Adolf Msaki. Ni technical manager upande wa Ando Roofing. Nawakaribisha sana, karibuni muone bidhaa za Ando tunazozalisha, na kama kuna lolote lile basi tutalipata kutoka kwenu na kwa wale wananchi ambao wanaipenda Ando.
Aya, asante, nashukuru basi kwa utambulisho huo. Basi tungependa sasa tuweze kututembeza tuweze kujua ni maeneo gani ya uzalishaji ambayo yanafanyika humu ndani na ambavyo Watanzania wanaweza wakashuhudia kupata hizo bidhaa.
Kwa kwanza, kama tunavyoona hapa, tunaziona hii eneo hili ni eneo maalum kwa ajili ya raw material ambazo tunazitumia kwa uzalishaji wa bidhaa zetu za mabati au roofing.
Naam.
Tunachukua nje, moja wapo ni kama mengine tunachukua labda Namanga, mengine tunachukua Moshi pale pale ambao kiwanda chetu kiko Kia. So tunajaribu kusaga na kuweza kuleta hapa kama raw material.
Naam.
Na hii inasaidia sana ukijaribu kuangalia bidhaa zetu za Ando na bidhaa za wenzetu kutoka nje, ni kwamba sisi tunatumia natural stone, lakini ukijaribu kuangalia kwa wenzetu wanatumia artificial stone. Ina maana mawe fulani wanasaga meupe yale au ile jeupe, wanalipaka rangi alafu ndio wanakuja kulitumia kwenye vigae. Lakini sisi hatufanyi hivyo. Sisi tunachukua natural stone, na maana kama ni jekundu au jeusi tukilisaga basi mchanga wetu ni mweusi na unabakia mweusi ule ule, haubadiliki rangi. Ni kwamba hii ya kwetu tunatumia natural stone ambayo kupauka sio rahisi. Ni sawa na jiwe ukiliweka mahali ukae hata miaka 100 utalikuta vile vile halibadiliki. Na sisi bidhaa zetu ndio hivyo hivyo tunatumia kwenye vigae, na unakuta kupauka kwake hakuwezi kupauka ukaona limepauka, hakuna kabisa kitu kama hicho. Kama wenzetu ni kwamba zile rangi wanazotumia mara nyingi zinachoka, na ikishachoka basi unaona inapauka, inabadilika rangi. Lakini sisi kama hiyo hatuna.
Tunaweza tukayaona hayo material labda hata kidogo kwa karibu labda.
Tukijaribu kuangalia huu hapa ni mchanga mweupe, ili tunatumia ni mchanga Tanga stone. Tanga stone ambayo tunasaga kwa ajili ya kutumia kwenye vigae na kwenye marble coating. Ndio,
Na kwa nini inaitwa Tanga Stone?
kwa sababu tunayachukua toka Tanga na kwenye miamba ya sehemu za Tanga. Ndio kuna mchanga mwingine ambao ni mweusi. Huu nao ni Tanga stone, lakini nategemea na mwamba tuliochukua ni mwamba wa aina gani. Mwamba huu unaonyesha kwamba umekolea kidogo kama yellow. Yeah, tunautumia sana kwenye vigae. Ukijaribu kuangalia kwenye vigae vyetu utaona pia una
Mtazamaji wa Nunua Cha Kwetu, huu ni mchanga kabisa ambao unatoka katika ardhi ya Tanzania.
yes, ni mawe ya kwetu.
Mtazamaji wa Nunua Cha Kwetu, tumepata kuona aina za mchanga ambazo zinatumika kutengeneza vigae ambavyo vinatusaidia katika kuezeka ama kufunika nyumba zetu. Na mchanga huu kwa sehemu kubwa unatoka katika maeneo ya Tanga na mikoa ya Moshi na kadhalika, ambayo Hiyo ndiyo inazalisha malighafi hizi ambazo mwisho wa siku zinatufanya sisi tupate bidhaa ambazo zinatusaidia kuezeka nyumba zetu ama kufunika nyumba zetu. Nunua cha Kwetu inaingia sehemu nyingine kabisa ambayo hii ni sehemu inahusika na nini haswa labda?
Hapa tunaita ni pressing department. Kitengo hiki ni cha uzalishaji wa roofing material, ikiwa na maana kuanzia tiles pamoja na zile roofing sheets. Na kama unavyoona kwenye mashine utaona kuna zile coils tayari zimeshafunguliwa na utaziona zina rangi, ziko colored. Ukiona zile zinakuwa colored, na hizo tunaziingiza kwenye mashine, tunazifanyia reforming au kutengeneza ile profile ya kile unachohitaji. Nafikiri tukienda mbele utaona jinsi zile bati zetu au zile roll tunavyozifanyia mpaka zinatoka bati halisi.
Naam, sasa sawa, twende basi huko mbele ili tuweze kuziona.
Kama tunavyoona hapa, hii ni plain sheet ambayo haijapita kwenye mashine, lakini ikija kupita kwenye mashine itatoka rangi, I mean profile kama hii inavyoonekana. Hii ni corrugated sheet. Hii tayari imeshakuwa rolled, hii inangoja kwenda kwa mteja sasa hivi.
Naam. Kwa hiyo tulishazoea labda wengine tunaona tu bati inakuwa kama hivi. Kumbe unaweza ukaagiza sasa kwa kutokana na mahitaji yako. Labda hata na style ambayo unaipenda wewe unaweza ikapatikana hapa na. Kwa hiyo hii umesema inaitwa
Hii ni plain sheet ambayo haijafanywa forming kama unavyoona. Hii ni blue ambayo ikija kuwa reformed inakuja kitu cha namna hii.
na inapakwa rangi.
Hii inakuwa tayari imeshapakwa rangi kutoka kwa wenzetu kule tunakonunua zile coils ambayo nimesema mwanzoni Korea na China.
Naam. Kwa hiyo hapa mnafanya kuikunja sasa.
Hii tunaita Milano. Milano sheet. Kwa hiyo ukiona hii yenye profile inaitwa Milano sheet. Hii ni IT4.
Na kwa wale wakazi labda wenye maeneo yenye chumvi, unakuta unakaa labda karibu na bahari, hususan watu wa mikoa ya pwani, wao bati gani hasa zinawafaa?
Sisi kwa bahati nzuri ni kwamba material ambazo tunaagiza kutoka China na Korea ni aluzinc. Nikisema aluzinc maana yake ni bati ambayo ina uwezo wa kuresist hali yoyote ile ya mazingira yenye chumvi, yenye baridi, yenye nini, na sio rahisi sana kupata kutu kama zilivyo bati nyingine. Kwa hiyo hata wewe mtazamaji au yeye yoyote yule mteja, ningeshauri unapokwenda kununua bati zingatia sana aluzinc.
Na nitajuaje kama hii bati ina ardhi?
Specifications zake unapofika kwa wale attendant wako watakuwa wanakuelekeza kabisa. Bahati nzuri ni kwamba sisi hatuna hiyo nani ambayo sio aluzinc. Nyingi tunatumia ni aluzinc.
Tanzania, niko katika kiwanda cha Ando Roofing ambapo kwa sehemu ya kwanza nimetembelea sehemu ambayo ni uzalishaji wa mabati, lakini sehemu hii ya pili nimeletwa sehemu kwa ajili ya kutengeneza structure za steel structure ambazo ni nguzo hizi nadhani Kiswahili sahihi si tuseme ni nguzo ambazo zinatumika kusimamisha majengo mbalimbali ikiwepo magorofa na kadhalika na kadhalika, madaraja ndio.
Even madaraja, kama kuna madaraja yale ma H-beam yale marefu kwenye madaraja, pia tuna uwezo wa kutengeneza hiyo kitu. Madaraja, ma go down, hizi columns, roofing zote kama zinavyoonekana, sisi tunatengeneza sisi wenyewe hapa, sio kwamba tunaagiza kutoka nje.
Kwa maana hiyo, kwa ujenzi wa madaraja hapa nchini, bidhaa hizi zinaweza zikatumika kujenga madaraja kwa bidhaa zetu hapa hapa ndani. Tukachukua nguzo kutoka hapa Ando Roofing tukaenda kutengeneza madaraja. Na kwa wale ambao wanatengeneza ofisi ama viwanda, ina maana pia wanaweza wakapata okay. Na nilipokuwa naingia pale awali mlangoni, nimeona kama kuna baadhi ya vibanda, sio niseme.
Ya, nafikiri hujakosea sana mtangazaji. Eneo hili tulikosimama sasa hivi ni mojawapo ya eneo ambalo linatengeneza hivyo vibanda. Kwanza nilikuonyesha upande mmoja, tukasema tunatengeneza zile steel structures. Eneo hili unavyoona, kama unavyoona hizi vibanda vilivyokaa mbele yetu, ni eneo maalum kwa ajili ya utengenezaji wa vibanda hivi. Kama unavyoona hapa, hivi ni vibanda ambavyo tayari vimekamilika.
Vinangoja kupelekwa kwa mteja. Hivi sasa tunapeleka ile stendi ya Magufuli, bado walikuwa wanahitaji kwa ajili ya huduma zao pale kama ofisi, nyingine wanatumia kama ofisi, na imani ni ofisi. Kama unavyoona haya madirisha haya ni kwa ajili ya makeshia. Mmoja wa kwanza anakaa hapa, wa pili hapa, wa tatu anakaa hapa. Ni moja wapo ya huduma ambazo tunawatoa. Moja wapo ni ofisi ya ile wanaita nini pale kwa Magufuli, Mbezi.
Stendi ya Magufuli. Na ni ofisi nzuri kabisa hii. Na hiki ni chuma au ni plastiki ngumu? Kuna
Hizi ni IPS. Tunatumia EPS kutengeneza hizi wall, sio chuma. Ni material ambayo ni nyepesi na sio chuma, ni kwamba tunakuwa laminated na bati pande zote. Kama unavyoona, nafikiri hapa ni eneo la ndani la hii container, tunaita prefab container, aina high tech. Hii kama unavyoona hapa ni taa ambazo ziko tayari, na hiki kibanda unavyokiona ni kwa ajili ya stendi ya kwa Magufuli pale Mbezi. Na kama mngechelewa kidogo tu kama nusu saa, ilikuwa tayari tunafanya delivery kupeleka kule Mbezi stendi ya Magufuli.
Ya mwisho katika kiwanda hiki cha Ando Roofing, ambapo tunaona hapa sasa hii ni sehemu ya ufungashaji. Baada ya bidhaa kutengenezwa, inafungwa moja kwa moja kwa ajili ya kwenda kwa mteja. Eneo hili vijana kama tunavyoona Watanzania wenzetu hawa ambao wanamalizia katika kufunga hizi bidhaa. Na aliyekuwa ananitembeza katika safari yangu hii toka nilipoanza hapo awali anaitwa Adolf Msaki, ambaye yeye ni mhandisi katika kiwanda hiki. Tunaenda kumaliza na mkurugenzi ambaye yeye anaenda kutuambia ni nini ama mtazamo wa siku za usoni wa kiwanda hiki.
Naitwa Ado Maimu, ni mkurugenzi wa Ando Roofing Product Limited. Kabla ya kuanza kutengeneza, kabla ya kuanza manufacturing, tulikuwa tunafanya kazi za ujenzi. Na ndani ya kufanya kazi za ujenzi, changamoto ambazo zilizokuwepo nyakati zile, moto, yani moto hata ukinusa tu, hata moshi ukinusa tu, ubao tayari umeshapokea moto. Ikatufanya sasa tuanze kuangalia zile chachu tulizokutana nazo, zikatufanya sasa tuanze kuagiza bidhaa za kutoka nje. Sasa swala likawa najiuliza, sasa sisi tutakuwa wachuuzi mpaka lini? Maana sasa unaona, sasa hivi mwisho wetu wa kufikiri umeishia hapa, kwamba yani basi tu nikalete container nililete hapa basi nikae mimi na mjomba wangu mmoja au na nini, tuanze kuuza. Nafikiri hivi hakuna kitu tunachoweza kufanya kwa ajili ya vizazi vingine vinavyokuja. Yes, ni kweli ukiuza utapata hela, lakini je, utakuwa na umeacha nini katika taifa letu? Basi tukafikiri kwamba tuna Watanzania wengi ambao nao lazima tuweze kupitia njia namna hiyo. Kwa hiyo basi taratibu taratibu tukaanza kutengeneza zile bidhaa, na safari ile haijaisha mpaka leo, na safari hiyo haitaisha. Ni safari ambayo always tumekuwa tukiangalia hiyo na kujaribu kuona kwamba ni namna gani tunavyoweza kusogeza. Maanake tukishakuwa na bidhaa ni namna gani ambavyo tunavyoweza kuizoea na kuanza kuitengeneza na kuendelea kucreate kazi. Kwa sababu mtangazaji, sisi ndio wa kwanza kwenye swala la haya mabati. Haya mabati yote watu walikuwa wanauza tu. Ni hakika matangazo hayakosekani. Matangazo ni sehemu mojawapo ambayo inainua. Na sisi tunakiri wazi kwamba TanTrade ikiwa kama Sabasaba kwa kweli ilikuwa ni platform ya kwetu kubwa sana ambayo tuliitumia, na najua kwamba watu wengi wanajua ni namna gani ambavyo tulivyoitumia. Tuliitumia, to be honest, tuliitumia Sabasaba kikamilifu namna ilivyokuwa katika kupromote bidhaa za kwetu na katika kupromote biashara ya kwetu. Lakini pamoja na kwa maana yake lazima sasa utafute platform zilizokuwa sahihi.
Natumai umejifunza mengi katika safari hii ya Nunua Cha Kwetu kwa siku ya leo, ambapo tumepitishwa katika maeneo mbalimbali na mkurugenzi wa Ando Limited ambaye ni Ado Maimu ameweza kutuambia namna ambavyo kampuni hii imeweza kufungua fursa na kuzalisha bidhaa nyingi za Tanzania ambazo zinafanya ama zinakuza uchumi wetu, ambapo pale Mtanzania ukiamua kuzinunua basi una sapoti Watanzania walio wengi ambao wengi wamepata kuajiriwa katika eneo hili. Yale uliyojifunza na mengine mengi utapata kuyaona katika maonesho ya saba ya bidhaa za viwanda vya Tanzania yatakayofanyika tarehe 3 mpaka 9 Disemba jijini Dar es Salaam katika viwanja vya maonesho vya Mwalimu JK Nyerere Sabasaba. Asante TanTrade ambao wameniwezesha kwa muda huu na kufanya yote haya ambayo yamepata kufanyika hapa. Nashukuru sana nyuma ya kamera Ali Abdulasul, Majabu Dalo na Agnes, bila kusahau coordinator ama mratibu Tajiri